Shukran sana kwa kuendelea kukaa nasi. Karibu katika sehemu ya pili, tuendelee na taarifa zetu, na pia ningependa kukumbusha kupata taarifa hizi na nyingine, tembelea tovuti ya www.kutv.co.ke. Mashirika ya kijamii yamejitokeza kukashifu vikali serikali na bunge kwa kudunisha uamuzi wa Mahakama Kuu kuhusiana na mfumo wa kubadilisha katiba kupitia mswada wa BBI. Kundi hilo likiongozwa na Tume ya Haki za Kibinadamu sasa linataka matawi hayo mawili ya serikali kukoma kuingilia uhuru wa mahakama pamoja na kuwashutumu majaji waliofanya uamuzi wa kubatilisha mswada wa BBI.
Kufuatia cheche kutoka kwa viongozi wanaounga mswada wa BBI kuwa uamuzi wa mahakama wa kufutilia mbali mchakato wa BBI ni ugaidi wa mahakama.
Na mimi sikusoma uamuzi huo wote, lakini pahali kidogo nilipoona hapa na pale kuna yale ya kisheria, lakini kuna mengine yalikuwa kama ni siasa inachezwa.
Listening to the ruling that was there a few days ago, you will know that that ruling was fundamentally flawed.
Kikundi cha mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kimejitokeza kuwakashifu wale wanaoshambulia majaji waliofanya uamuzi huo uliopaka tope mchakato wa BBI. Kulingana na mashirika hayo, serikali ya Rais Uhuru Kenyatta inapaswa kukoma kudunisha maagizo ya mahakama, kwani matawi yote matatu ya serikali ni huru.
Chini tuwaona wale ambao wamepewa majukumu ya hali ya juu kabisa ndio wao wa kwanza kuhujumu hii sheria, na mmoja wapo ni Paul Kihara. Yeye ndio alianzisha yote hayo.
Mahakama Kuu ilitoa sababu 20 zilizoshawishi kuharamisha mswada wa BBI. Miongoni mwa sababu hizo ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta hana mamlaka ya kuanzisha mchakato wa kurekebisha katiba. Wanaharakati hawa wakimshinikiza mkaguzi wa serikali kufanya ukaguzi kuhusiana na pesa zote za umma zilizotumika katika mchakato wa BBI na kuandaa ripoti.
Based on this, it is clear that Kenyans have lost public resources, taxpayers' monies, yeah, on a process that has already been declared unconstitutional and illegal. And it is on this basis, although we are aware that this judgment is going to be appealed, but it is on this basis that we still require that the president is held personally liable, yeah, because he is seen as the chief promoter of this process, which, as you know, now the court has declared unconstitutional and illegal.
Huku wakiunga mkono uamuzi wa mahakama kuhusiana na mfumo wa BBI, wanaharakati hao wamekashifu wakili Paul Mwangi ambaye ni mshirikishi mkuu katika jopo la BBI kwa kukashifu.